Ni siku kadhaa zimeweza kupita toka mwanadada Tanasha Donna Oketch azindue EP yake ambayo inajulikana kwa jina la Donatella EP. Na siku hiyo ya uzinduzi bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea, lakini moja kati ya kitu ambacho kilitrend na kuonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kushindwa kuperform Diamond Platnumz bwana kwenye huo uzinduzi, au sio? Na sababu ambayo ilimfanya yeye ashindwe kuperform ni kwamba alipata dharura ya kifamilia, ijapokuwa wambea wakaja na sababu zao nyingi tu kwamba oh, Tanasha Donna Oketch alimkamata na mwanamke na ndio maana Diamond Platnumz bwana akashindwa kuperform. Wengine wakasema kwamba ni sababu za kibiashara ndio zilizofanya Diamond Platnumz bwana ashindwe kuperform. Kwa hiyo sababu ni nyingi sana, lakini yeye kitu ambacho alikisema ni kwamba amepata dharura ya kifamilia. Sasa kikubwa ambacho kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch anachokifanya ni kuhakikisha kwamba mziki wake unakuwa wa kimataifa zaidi, na hadi sasa hivi ni kusanue kwamba bado hajarejea Tanzania, bali bado yuko Kenya. Na Diamond Platnumz manake ni kwamba hadi sasa hivi mpenzi wake bado yupo Kenya, au sio? Ijapokuwa jujuzi hapa naye alikuwa Guinea Conakry ambako alikuwa ameenda kufanya show. Kwa sasa hivi nadhani tayari kasharudi Tanzania kwa sababu jana niliweza kukusanua kwamba juzi aliweza kuposti kwenye Insta story yake yuko airport anatoka Guinea Conakry. Kwa hiyo hadi sasa hivi yupo Tanzania, au sio? Ijapokuwa mpenzi wake bado yupo Kenya. Na jana niliweza kukusanua kwamba ameposti pia kwenye Insta story yake Diamond kwamba anafanya mazoezi ya kwenda huko Naivasha Kenya kwenda kuperform au kwenda kufanya show. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch bado yuko kule, na yeye pia ameendelea kutujuza kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram vitu tofauti tofauti ambavyo anakuwa anavifanya kule. Na kikubwa sasa hivi ni kwamba ameamua kujikita kwenye mziki kama kazi. Pale awali alikuwa anasema kwamba yeye mziki alikuwa anafanya tu kama moja kati ya talent ambazo anazo, lakini alikuwa hafanyi kama kazi, au sio? Lakini kwa sasa hivi anafanya kama kazi na ameshaachana na kazi yake la utangazaji na amehamia kwenye mziki, na ameona afanye mziki kwa sababu mpenzi wake ni mwanamziki, ni msanii ambaye ni Diamond Platnumz na anafanya vizuri. Kwa hiyo ameona kwamba hiyo ni nafasi kubwa sana na nafasi nzuri kwa sababu atakuwa anamtumia Diamond Platnumz kwenye mambo yake mengi sana, au sio? Ya, kwenye mambo kama vile kusupport, ushauri wa hapa na pale, afanye nini, atumie njia gani, afanye nini, asifanye nini kwenye mziki, kwa sababu asivi mziki ni vita, mziki asivi ni mashindano, au sio? Kila mmoja anataka kuwa juu ya mwenzake. Kwa hiyo kuna tekniki ambazo msanii kama msanii anatakiwa awe nazo, au sio? Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch kukaa na Diamond Platnumz it means kwamba kuna vitu ambavyo anakuwa anavipata ambavyo ni asingevipata right kama asingekuwa na Diamond. Sasa kitu kikubwa ambacho leo ameweza kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram official ni kwamba tayari kashaanza club tour. Unaposema club tour it means kwamba ameanza kutembelea, ameanza kupiga show tofauti tofauti kwenye clubs, au sio? Moja kati ya club ambayo yuko huko Kenya inaitwa XS Millionaires. Tayari leo atakuwa pale anapiga show. Anapiga show. Kwa hiyo ni moja kati ya show ambayo tayari Tanasha Donna Oketch kaanza nayo kwenye club moja ambayo inaitwa XS Millionaires iko huko Kenya. Nadhani Wakenya watakuwa wananielewa, watakuwa wanaelewa hii club ni club gani, au sio? Ya, moja kati ya kitu ambacho Tanasha Donna Oketch leo kaweza kutusanua na ni kitu kikubwa kwa sababu tayari inaonekana mziki wake umeshaanza kupenya masikioni mwa watu, au sio? Na kupata vitu kama vile, kwa sababu kuanza kupata show ni kitu kikubwa sana kwa sababu tayari mziki wake sasa unaanza kuingia kwenye cycle ya industry, au sio? Ya, ni kitu kikubwa sana na watu wengi wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch haja apige show hapa Tanzania. Na kikubwa ambacho kwa sasa hivi watu wengi wanaonekana kukisubiria ni wimbo wake pamoja na Diamond Platnumz ambao unaitwa Gere. Ya, ile EP yake na nyimbo nne. Wimbo wa kwanza ni Love ambao amefanya na Mbosso, lakini pia kuna huu Gere, kuna wimbo ambao amefanya na Khaligraph wa huko huko Kenya, lakini pia kuna wimbo ambao unaitwa Te Amo. Huu wimbo ameufanya mwenyewe, lakini kikubwa ambacho kwa sasa hivi watu wanakingojea ni wimbo ambao ameufanya yeye pamoja na Diamond, na watu wengi wanasema kwamba huu wimbo maybe unaweza ukatoka siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2020, maana yake it means kwamba unatoka siku ya wapendanao. Unaweza ukaimagine kwamba ngoma inaachiwa siku ya wapendanao, alafu mle ndani ameimba mtu na mpenzi wake.
Unahisi hiyo ngoma itakuwa na melody gani? Wewe unahisi hiyo ngoma itakuwa ina sound vipi? Itakuwa ni ngoma fulani hivi ambayo ni amazing kweli kweli, kwa sababu moja kati ya mistari ambazo nilizikalili, unajua kuna kwenye uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna Oketch, Tanasha aliwa surprise watu ambao walikuwa pale kwa kuwimbo huo wimbo, kwa kuperform. Na moja kati ya mistari ambazo mimi nilizimeza kwa haraka haraka ni kwamba Diamond anasema kwamba ukiamka asubuhi basi niamshe na kimoko. Ya, moja kati ya mistari ambazo mimi nilizimeza anasema kwamba nikiamka asubuhi niamshe na kimoko, au sio? Ya, Diamond Platnumz bwana ana mistari fulani hivi ambazo ni konke kweli kweli. Kwa hiyo tutarajie kuona video yenye mahaba, tutarajie kuona video ambayo ni amazing kweli kweli. Unajua kwenye wimbo ambao aliutoa Tanasha pamoja na Mbosso mle ndani, Tanasha hakubahatika kucheza kama video vixen, au sio? Ila alicheza kama msanii na Mbosso alikuwa na video vixen mwingine. Kwa hiyo ile ni kama vile heshima ambayo alimwekea shemeji yake, au sio? Ijapokuwa kuna wengine wakasema kwamba oh, Tanasha bwana sio flexible, hajui kucheza kimahaba. Lakini sasa tutakuja tuone hicho kitu, je, ni cha ukweli kwamba Tanasha bwana hajui kucheza kimahaba, Tanasha sio flexible? Ya, kwa sababu mtu unapocheza kama video queen au video vixen, it means kwamba unatakiwa uwe una mwili fulani hivi laini, au sio? Ya, ukiguswa hivi unalainika, ukifanywa hivi unakunjika, yani hivyo yani, au sio? Sasa watu wakasema kwamba bwana Tanasha hizo shughuli hawezi. Tanasha anaonekana pigo zake ni za kinyamwezi sana. Ya, so unajua tena Tanasha aga ni mtu fulani hivi ambaye watu wanasema kwamba hana pigo pigo zile za kike sana. Ukiangalia hata picha zake ambazo anakuwa anaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha nyingi zinakuwa ni za kikaksi, au sio? Ya, picha fulani hivi za kinyamwezi kweli kweli, na ndio picha nyingi za Wakenya bwana aga ziko hivyo. Kwa hiyo watu wanasema kwamba kutokana na hizo picha nini, kweli Tanasha huyu anaweza kweli akacheza kimalavidavi, lakini tutaona kwenye hiyo video ambayo inatoka, na watu wengi wanaanza kubuni na kusema kwamba inawezekana video ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch ni ile ambayo walienda kuifanyia kule Zanzibar, au sio? Kwenye yale mapikipiki ambayo ulikuwa unayaona kila siku, Diamond Platnumz alikuwa anaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram design kama anamuonesha Tanasha pamoja na yeye, au sio? Ya, wako kwenye yale mapikipiki. Watu wakasema kwamba huu wimbo utakuwa ni huo gere wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch kwa sababu wote wanaonekana wako kwenye mapikipiki, sometime wako usiku wanaendesha nini. Kwa hiyo ile sio bata, nadhani pale walikuwa kazini, au sio? Ya, ile sio bata kabisa. Mimi natumaini ile sio bata, pale wapo kazini wanapiga kazi. Kwa hiyo watu wengi wakasema kwamba maybe inawezekana huo wimbo ulikuwa unashutiwa huko Zanzibar, nani ajuae. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch bwana, sasa hivi kikubwa ndo hicho, anazidi kufanya club tour ya huko Kenya, na Mungu amsaidie bwana aje hadi huko Tanzania, kwa sababu Tanzania penyewe kuna mashabiki wake wengi sana ambao wanamsubiri kwa hamu, au sio? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka huko nchini Kenya, ambaye hadi sasa hivi ameamua kufanya vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava. Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na usisahau kusubscribe kama wewe bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa ya 2gether Online. Ciao.